Kwa kweli penye nia pana njia. Usemi huu umethibitishwa na binti mwenye umri wa miaka 24 aliyezaliwa na ulemavu wa mikono yote miwili na mguu mmoja wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, ambaye hivi sasa amekuwa mfano wa kuigwa katika mtaa anaoishi kwa sababu licha ya ulemavu wake huo hajabweteka.
Hapa ni kata ya Mshangano iliyopo ndani ya manispaa ya Songea pembezoni kidogo, lakini na hapa ni nyumbani kwa binti Consalva Lungu ambaye ni mlemavu wa mikono yote miwili, lakini vile vile na mguu mmoja.
Nimezaliwa na sina mikono na mguu mmoja sina. Huu mguu ni wa bandia.
Maisha ya binti Consalva pamoja na familia yake yanaelezwa kuwa ni duni.
Tunanyanyaswa kutokana na hali yetu ya chini. Tukiwaambia tunaomba tusubiri kidogo, anasema mwenye nyumba anataka nyumba yake, ikabidi tufukuzwe tena tukahama. Tukahamia hapa na hapa napo wanatudai tena pango.
Binti huyu licha ya kuwa mlemavu wa viungo, lakini shughuli za nyumbani ikiwemo kupika, kufua, kunyosha nguo na shughuli zingine zote zile anazifanya.
Sumbufu kidogo.
Nilikuwa nafikiria hataweza kufanya lolote, nilikuwa nafikiria labda atakuwa mtu wa kumzoa.
Naziweza.
Anapika, anafua, ndo kama hivi ulivyomwona anafua, ila tu kuchota tu maji hawezi.
Lungu amemaliza kidato cha 4 na hakufanyikiwa kufaulu, na ndipo alipoingia kwenye mahusiano na mwanaume aliyefanyikiwa kumzalisha mtoto wa kike na baadaye kudaiwa kumkimbia.
Sababu na mwenyewe sasa hivi anajiweza hivi. Sana Mungu. Ukimuingiza tu mkononi na najua tu amenikimbia kwa sababu ya jinsi hivyo nilivyo.
Consalva licha ya kuwa mlemavu, kwa sasa anajifunza ufundi cherehani katika chuo cha VETA hapa Songea, licha ya changamoto zinazoelezwa kuwepo.
Uzi ukisha hapa wa kunitolea hii bobbin case na kunijazia uzi na kuniwekea, ndio inakuwa mtihani, kwa sababu kuitoa huku siwezi, mkono wangu kwa kuwa ni mfupi haiwezi kufika huku kutoa hii bobbin case. Nikashona sketi, alafu hapa nikashona tena hiki kigauni.
Anajitahidi kwa asilimia kubwa sana. Kwanza mahudhurio, mara nyingi unamkuta amewahi shuleni pengine kushinda hata wanafunzi wale wenye waliokuwa wazima, lakini pia vile vile ni msikivu hata anapofundishwa na mwalimu wake.
Na anasema hataki kuajiriwa, anataka kujiajiri licha ya kwamba hana vitendea kazi.
Mimi nawashauri jamani, na nyinyi mchukue hatua, msiwe mnakaa tu kuwategemea waume zenu nyumbani. End of the day mnaanza kugombana, mwanaume alete hela nyumbani, hela mwanaume alete hela nyumbani.
Nikinukuu maneno yake mwenyewe Consalva Lungu, anasema ulemavu wa viungo sio ulemavu wa akili. Kutoka nyumbani kwa binti huyu Consalva Lungu hapa Mshangano, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam News, Songea.